OG.
Jaja, yo booty,
You got the juice, I'm love.
Yeah.
I'm loving this maana mimi unajua bongo ni kama my second home, right?
Yeah.
Na mi hukuaga huko mara nyingi, anytime nikiwa free mi huwa bongo. So imekuja tu kwenye attention yangu kwamba kuna wasanii wengi sana ambao wanamuogopa Diamond. Umenielewa? Na ni msanii ambao anafanya vizuri, tunamfagilia sote and all that, we appreciate effort yake. Muziki wetu wa East Africa pia ni mtu mwenye mchango mkubwa kufikisha mahala ambayo ilipofika and all that.
Yeah, kabisa kabisa. Yeah.
Lakini wewe kama msanii kimziki, nikikuuliza kama unamuogopa, nakuuliza kama unamuogopa yani
Twenzetu.
kimavazi, kimziki, umenielewa? Umenielewa? So
Nimekuelewa bro. Kiukweli ni kweli kama ulivyosema, unajua kitu ambacho sisi wasanii wa East Africa wengi wetu kinachoturudisha nyuma na kinachotufanya tusiendelee zaidi ni upendo, sometimes chuki zisizokuwa na sababu. Kuna watu volume kidogo down. Kuna watu wengine wanaweza kukuchukia tu, hata mtu hajawahi kukutana na wewe, hakujui, najua hii pia una yani anakuchukia, lakini mi kwa kweli kabisa naona mchango wa kila msanii anaofanya.
Kweli.
Naona mchango wa Diamond, ni mtu ambaye anapambana sana, hata mimi nimefanya naye kazi, najua juhudi zake wakati anafanya kazi. Ni msanii ambaye ana juhudi sana kwenye kazi, tumeshirikiana kwa pamoja hadi kazi imeisha.
Naam.
Ni msanii ambaye kila siku anajaribu kufanya vitu viwe vikubwa, anatangaza nchi yetu vizuri kama sisi wenyewe tunavyofanya wengine.
Naam.
Yeah, so kiukweli kwa competition, kwa nini ni vizuri? Kwa sababu tunahitaji pia tuwe tunafanya kazi hata sisi wenyewe tunakuwa tuna challenge each other, yani you are challenging me kwenye kazi inapendeza, lakini all in all kwamba mimi nina muziki wangu na fans wangu, yeye ana fans wake, wewe una fans wako, na tunajua kabisa haiwezekani mtu kasikiza nyimbo aina moja, si unajua?
Kweli.
Yeah, kwa hiyo mimi na respect sana, naheshimu kazi anayoifanya. Pia ni mtu ambaye anazungumza naye, ni mtu ambaye ana mawazo makubwa, ni mtu ambaye anajituma sana, kipaji pamoja na juhudi.
Kweli.
So shout out kwake sana sana, shout out kwake, respect.
Okay.
Yeah.
Nice, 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 nice. So swali langu la mwisho ni ulize swali gani? Hiyo swali na yani hilo swali nataka kukuuliza na maswali mengine kama matatu ndani yake.
Uliza, we kuwa free, wanakuangalia watu wengi wanataka kujua maswali yako, na mimi nitakuuliza.
Twenzetu.
Lengine bado nampenda Vanessa ama umpendi? Maana yule mtoto mkali.
Kikweli kimapenzi simpe, yani sina tena, yani nishasahau kikweli, nisiongee uongo. Kwenye mapenzi sina yale mapenzi kama ya mwanzo.
Uko sure bro?
I'm sure 100%. I'm sure 100%. Kiukweli
Nikatoka naye leo kawe kama mshikaji wangu uto mind.
sita mind kabisa. Yani kabisa
Jux bana. Jux bana, wewe muongo sana.
kweli sita mind, sasa kwa nini mind bro?
Maana mtoto mkali.
Maisha yanaendelea.
Vanessa mtoto mkali sana ise.
Lakini maisha inabidi yaendelee bro, si unajua?
Sasa leo hii, sasa nikwambie wewe leo wewe mshikaji wangu, nikawa na Vanessa leo, huenda unajua God forbid kwamba huenda yoyote akatokea akawa yuko single, alafu mimi nikawa natoka naye. Wewe unaweza mind ama inaweza kuwaje? Unaweza chukulia poa?
Hamna, siwezi kumind, lakini mbona jinsi unavyoongea kama naweza nikafanya mpango kusaidia kama unataka kitotokee.
Eh.
Unajua sisi tuna mambo yetu pia. Mbona kama unataka inawezekana tukafanya mpango.
Mimi naona unanidanganya bro.
Hamna kweli, siwezi nikakumind kwa sababu mimi nisha move on. Nadhani hata yeye pia ame move on na maisha yake. So sana sana. Ila kiubinadamu labda kuna baadhi tu ya vitu ambavyo itakuwa labda yeye mwenyewe anaweza kuwa yuko comfortable au hata wewe labda mimi nikiwepo kwa sababu sisi ni washikaji, lakini siwezi nikakuchukia au nikamind nika nini, kwa sababu siku ya mwisho bwana, haya ni maisha tu. Wote inabidi tuwe fresh, tuwe na furaha na tuwe nini. Kwa hiyo kama nyinyi wenyewe mnakubaliana, mnapendana, for me it's Good, so good. Sina tatizo. Ingekuwa labda bado tuko wote nini, lakini kama mimi nime move on, yeye ka move on na maisha yake.
Kwa hivyo wewe ni wale kati ya
Twenzetu.
kwa hivyo wewe ni wale aina ya marafiki ambao kwamba mshikaji wako akiwa anatoka na ex wako wewe unakuta fresh.
Inategemea, japo washikaji wangu wengi sana wako hivyo. Kwa hiyo sijawahi ku experience kitu kama hicho. Sijawahi kupata mshikaji ambaye natoka na mtu afu anatoka, kwa sababu hata mimi hivyo, mimi sijawahi kutokea nikatoka na girlfriend wa rafiki yangu, sijawahi. Kwa hiyo sina experience sana hiyo, lakini navyojijua mimi I don't think kama nitamind. Sema kuna baadhi ya vitu vitapungua kidogo, sio kwa ubaya, kutokana tu na heshima mimi, kwa sababu nitakuwa labda nimeshakuwa na yule mtu, anaweza yeye akawa yuko comfortable, mimi siko comfortable, au wewe hauko comfortable. Kwa hiyo vitapunguza baadhi ya vitu, lakini urafiki wetu utaendelea kuwepo na siwezi kuchukia wala kumind kiukweli kabisa. Yani let me just be honest. Siwezi.
Mimi nimemaliza. Nataka maswali yako matatu ya kizushi kunihusu.
Haya, naanza swali la kwanza kabisa. Uko tayari?
Niko tayari bro.
Eh?
Niko tayari.
Sasa mfano sasa hivi katokea yani. Katokea bwana, hapa tumekata tu live yetu, katumiwa message na Vera.
Naam.
Akamwambia bwana Otile, mimi nataka na project yangu nitakulipa au nitafanya nini? Nataka uwe kwenye video kama model wa video wa Vixen. Utafanya?
Bro, man, I'm about that bread, bro. Like yani, oh mwanangu hata sasa hivi akihitaji apige yani hapa tukiwa live yani naipokea kwa simu yangu hii nyingine alafu tunawasiliana. Unaelewa? Mimi yani mimi ni mtu ambaye kwamba nimewezaga kutofautisha yani kati ya uhasama na maanisha ni chuki na beefs, unaona, na biashara na pia urafiki na biashara. Umeelewa? Sababu mwisho wa siku siwezi kukataa hustle yangu ambayo inaniletea mkate wangu wa kila siku kwa sababu niliwahi kukosana na mtu. Unaelewa?
Kwa hiyo wewe unaweza kufanya chochote kwa sababu ya hela, si ndio?
Yani sio chochote, unajua ukisema chochote sasa kuna vitu kama unaelewa like kuuza nafsi yako, yani selling your soul na vitu kama hivyo. Umeelewa? Hivyo ni vitu ambavyo siwezi vifanya. Lakini mimi nahisi kwamba tu yani kuna vitu vingine ambavyo haustahili kuacha kisa kwa kuwa mna issue na mtu. Mwisho wa siku kama ni kazi yako, wewe ndio ukafanya kazi yako, maliza, pata nini mtaji wako, mwisho wa siku mambo maisha yanaendelea. So mimi yani muda wowote yani.
Okay, bado mnaongea sasa hivi, mnawasiliana yoyote?
Hatuongei kabisa yani, lakini mimi sinaga tatizo naye. Yeye mwenyewe anajua sina tatizo kabisa yani. Mimi huwa easy sana.
Na bado una upendo naye, yaani kama
Mimi mwanangu na mtoto, mwanangu na mtoto. Mnajua bwana, mimi na mtoto mkali bro. Si unajua na mtoto mkali mwanangu, sina muda sasa hivi. Huko nilishatokaga huko.
Kweli kweli najua bwana, sio kweli, unajua sometimes kuachana sio ugomvi, maisha inabidi yaendelee na kwa tu.
Na hiyo ndo tatizo, hiyo ndo kitu kimoja ambacho tujui sisi kama vijana. Unakuta kwamba na hii kitu huwa ina apply sana kwa wanawake. Unakuta mara nyingi ukikosana na mwanamke lazima aende akuadhibishe, aseme hiki na kile. Unajua like mimi nahisi kama yani kama mtu imefika tamati ama imefika kiasi ya kwamba yani mapenzi hayapo tena, mapenzi yamepungua, ni fresh tu yani kila mtu akashika njia yake na maneno yakaisha mwisho siku.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kwamba kila mtu katika maisha yako huwa anakuja na baraka na lessons, namaanisha kwamba unajifunza kitu mwisho wa siku. Umeelewa? Kuna kitu fulani ambacho unajifunza kutokana na uhusiano wako. Kama uliisha vibaya, unajua kwamba nimejifunza hiki na hiki, umeelewa?
Twenzetu.
Yeah.
So mwisho siku si lazima uende umseme mtu, yani ni kila mtu ashike njia yake alafu maisha yaendelee. Naam.
Oh, okay. Hapa naona comments moja nasoma hapa. Wanasema, wanauliza Nabbi, your girlfriend is I mean she pregnant au ana ujauzito?
Nabbi.
Nabbi ya.
Nabbi, sijui pengine
Mbona unasita jibu?
aniambie, lakini unajua mimi sharpshooter bro.
Kwa hiyo hujui. Mashabiki wanauliza, kuna mtu kaandika hapa, akasema muulize kama she's pregnant au vipi. Kwa hiyo hata wewe hajakwambia.
Aliniambia kwamba ana present yangu, ana surprise yangu, lakini hajaniambia mpaka leo hii, so sijui.
Mpaka leo hajaniambia. So sijui kama ndio hiyo ama, lakini mimi ninachofahamu kwamba mimi sharpshooter, yani nikishoot inakaa bro.
Haya basi, inshallah Mwenyezi Mungu asaidie tumpate anko.
Ndio bwana.
Okay, swali langu la pili.
Lakini bro unaniuliza maswali laini laini Jux bana. Ndio niulize maswali ya kizushi kabisa.
Nakuja. Mimi na haya nakuuliza, nakuja. Kwa wasanii, kuna wasanii wote wa Kenya.